Zaidi ya vijana 200 kutoka kaunti ya Kisii wamehimizwa kujihusisha na miradi ya serikali maeneo yaliyo karibu nao ili kujinufaisha na nafasi chache za kazi. Wakizungumza mjini Kisii wakiwemo na washikadau mbalimbali, vijana hao walishauriwa kuwa yapo manufaa kwenye miradi ya ujenzi wa nyumba za serikali, masoko na hata barabara. Hatua hiyo pia ikishabikiwa kama itakayozuia visa vya vijana kujiingiza katika matumizi ya mihadarati na mimba za mapema.
To add value, si ndio? Ndio utafungua biashara. Anything else mtu uangalia ni nini? Yes. So wametuambia poor market. Nini ingine?
Rather, what informs where we go is based on the economic activities and the opportunities that we see that small and micro enterprises can take advantage of. For example, in Kisii, there is the project, the affordable housing project that is very huge. And so the question is, how can the saloonist take advantage of that opportunity?
Jifunza kuliko kuhusu kuwekeza na kupunguza mahitaji ndio uwekeze pesa. Unaweza panda kiwango kingine kama matumizi iko chini na mapato iko juu. Ukipata unawekeza kuliko matumizi.
We are grateful for the people of Kisii to have graced this training. And our challenge to them is, how are they preparing for tomorrow in terms of the many opportunities that even the private sector is preparing to offer, or it's offering already.
They usually say safari ya kesho huanza sahi, and we as the Gen Zs, as the youths, we are very, very excited to have you guys here in Kisii, and we appreciate that because they usually say that the opportunity meets the preparedness. So we are very prepared for this opportunity.